Hello, karibu Computer Graphics. My name is Julie GS6, ndio instructor wako nitakaye kuona kuongoza kwenye hii channel. Leo nakuja na WhatsApp updates. Nataka nikuoneshe updates na technique ambayo unaweza ikakurahisishia mambo ambayo watu wengi hawaifahamu. Nataka nikuoneshe charts. Unaweza ukabadilisha chart yako ikawa kama hii au ikawa nyeusi kabisa. Cha kwanza ngoja nikuoneshe hapa ambavyo inavyotakiwa kuwa. Unaenda kwenye hii hapa sehemu, una click settings, unaenda kwenye chart, themes, wallpaper na chart history. Ukienda kwenye chart history hapa kuna themes. Hapa kwenye themes unaweza kutumia dark, light au system default. Nikisema light inabadilika namna hiyo. Nikisema system default inakuwa namna hii. Nikisema dark inakuwa pia namna hiyo. Tukija hapa kwenye wallpaper, nikibonyeza wallpaper, hapa kuna hii update ambayo inaitwa wallpaper dimming. Wallpaper dimming unaweza ukasogeza hiki kitufe hiki uka control right ambayo inakuwa kwenye chatting yako. Kwa mfano labda mimi niseme labda nataka nitumie black kabisa kama hii. Say hapa hivi. Okay? You see? Nikirudi huku, nikirudi hapa kwenye chattings nikafungua, umeona chatting yangu inavyokuwa, inakuwa nyeusi. Inakuwa nyeusi. Okay. Kitu kingine ambacho nitaka nikuoneshe hapa ni kitu kimoja. Kwa mfano, umeshika simu ya mtu na unataka usome message na message ni nyingi, huwezi kuzisoma kwa sababu anaweza akakukuta. Yaani message ni nyingi, yaani tuseme chat history ni nyingi, ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu, ulikuwa na chat sana. Sasa unataka uzisome zile message zote. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kwa mfano hapa tuseme hii ndio chat yangu ambayo nimefungua hapa. Ni hizi tuseme hizi ndio message zangu hizi. Hizi ndio message zangu. Kwa hiyo nataka nizisome hizi message zote, lakini sasa mtu mwenyewe ipo karibu. Kwa hiyo natakiwa kufanya nini? Unachotakiwa kufanya, una click hapa pembeni kwenye hizi dot. Ukiklik pembeni kwenye hizi dot, unaenda kwenye more. Ukienda kwenye more hapo kuna sehemu pameandikwa export chat. Unabonyeza export chat. Ukibonyeza export chat inakuja, una export kwenda wapi? Kwa hiyo unaweza ukajitumia mwenyewe. Kwa mfano mimi hapa nina GB WhatsApp, nina no to GB WhatsApp, nina business WhatsApp. Nitume kwenye business WhatsApp. Hapa nabonyeza hapa. Okay. Okay. Tuseme nitume hapa. Hii ndio nani yangu. Natuma. Nikituma itakuja hapa chini ambayo imeandikwa text WhatsApp. Okay? Nikifungua hii text WhatsApp hapa itaniambia open with, labda tuseme labda ni open with nini, labda tuseme niseme labda no, nitumie hii, tusubiri ifunguke. Hapo tayari ujue umeshatuma kwako huko kivyako, huko tuseme labda uko nyumbani au uko wapi, umeelewa? Wewe ushaachana naye simu, yani ushaachana naye mwenye simu. Ukija hapo unakuta namba zote, chatting zote ziko hapa. Kwa mfano inakwambia kabisa tarehe 20 mwezi wa tatu, no, yes, tarehe 20 mwezi wa tatu saa 7 dakika 48, message to this chat ilikuwa ni and the calls are not secured with end to end encryption, tap for more. Hiyo tarehe 20 mwezi wa tatu hiyo hapo akasema this chat with the official business account for Facebook business hiyo. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa hapa.
Kila kitu ambacho umekiexport kitakuwa hapa. Hii ni technique ambayo unaweza ukaifanya kwa unaweza ukafanya hata kwa mtu ambaye unahisi unamshakia shakia sana, ukajaribu kufanya mambo yakawa sawa, ukaenda naye sawa.